Mkakati wa kuhakikisha kumbukumbu mbalimbali za historia zilizopo katika mfumo wa analojia katika Shirika la Utangazaji Tanzania TBC zinahamishwa katika mfumo wa kidijiti ili kutunza historia ya nchi.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alipotembelea ofisi za TBC Mikocheni jijini Dar es Salaam, akiongozana na mwakilishi wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO Zulmira Rodriguez. Elizabeth Mramba ana taarifa zaidi.
Linalojulikana sasa kama Shirika la Utangazaji Tanzania TBC lilianzishwa mwaka 2008 likipitia mabadiliko mbalimbali, ambapo awali ilijulikana kama Taasisi ya Utangazaji Tanzania TUT. Kutokana na ukongwe wake, kumbukumbu nyingi zikiwemo hotuba za hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zimehifadhiwa katika mfumo wa analojia, mfumo ambao ni rahisi kuharibika. Hichi ndicho kinachomfikisha Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe katika ofisi za TBC Mikocheni jijini Dar es Salaam kuona namna ya kuhifadhi kumbukumbu hizo muhimu kwa historia ya taifa na Afrika kwa ujumla.
Kumbukumbu mbalimbali za kihistoria za nchi yetu ambazo ziko maktaba ya TBC radio, ziko sehemu mbalimbali mpaka makumbusho ya taifa, ambazo zinaweza kuharibika kwa urahisi bila kuzihifadhi katika mfumo wa kisasa wa kidijiti. Kumbukumbu hizo ziko kwenye mfumo wa mikanda ile ya zamani ambayo ni kama mikanda ya mpira ile ambayo baada ya muda inakamatana na kuweza kuharibika.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa TBC Martha Swai anazungumzia uhifadhi wa kumbukumbu hizo katika mfumo wa kidigitali.
TBC wakati huo ikiwa Radio Tanzania ilikuwa ikihifadhi nyaraka mbalimbali kuhusu vipindi, hotuba mbalimbali za viongozi wa nchi hii na nyimbo, na hasa kuhusu upande wa ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo vipindi vingi vilivyopo katika maktaba yetu ya redio na ya television vimebeba historia kubwa ya nchi hii na historia ya Afrika kwa ujumla.
Kutokana na uhifadhi wa kumbukumbu hizi katika mfumo wa kidigitali kuwa ghali na kuhitaji kufanyika nje ya nchi, Waziri Mwakyembe ameitaka TBC kufuatilia gharama za manunuzi ya vifaa vinavyohitajika ili uhifadhi huo uweze kufanyika hapa nchini. Elizabeth.